Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi kwanza anafika kituo cha afya Nasa kuwapa pole ndugu wa marehemu Meshack Chacha mwenye umri wa miaka 21 aliyepoteza maisha kufuatia maandamano ya Lamadi yaliyoambatana na vurugu, na kisha hospitali ya wilaya ya Busega kuwajulia hali askari wawili waliojeruhiwa.
Kuna baadhi ya wananchi ambao walijeruhiwa na risasi, lakini tulipata kifo kimoja cha mwananchi mmoja, na hapa mbele unapoona ni familia na ni baba mzazi, lakini mjomba na ndugu wengine.
Mwanangu aliyefariki alikuwa na umri wa miaka 21, alifariki baada ya kupigwa risasi katika maandamano yaliyokuwepo katika mji wa Lamadi. Amefariki akiwa na elimu ya form 6, alikuwa anaenda chuo kikuu. Hivyo mimi nina majonzi makubwa sana, kwa sababu ndio nilikuwa nategemea kama msaidizi wangu, kama shamba langu, na ndivyo alivyoenda. Kwa hiyo nashukuru kwa mkuu wa mkoa kwa kubeba majukumu yote ya msiba na mambo mengine atakayofuata. Naishukuru serikali yangu pia.
Kulikuwa na changamoto ambayo ilitokea kwa baadhi ya askari wetu wa jeshi la zimamoto ambaye alipigwa na mawe na ikampelekea kwenda hospitali kushonwa nyuzi tatu, lakini yupo kamanda wa TAKUKURU wa mkoa ambaye alikuwa na kaimu naye aliweza kupigwa mawe na wananchi na ameshonwa nyuzi pia tatu. Sasa nitoe rai na wito kwa wananchi kwamba wasichukue hatua mkononi. Pale ambapo wanaona kuna vitu haviendi sawa, ofisi ya mkuu wa wilaya ipo, ofisi ya mkuu wa mkoa ipo, tukae tuzungumze. Lakini pia bado tuliagize jeshi la polisi kuhakikisha wanatimiza wajibu wao vizuri, lakini kuhakikisha wanazingatia PGO katika kufanya kazi. Lakini pia wananchi waelewe kwamba kazi ya jeshi la wananchi ni kulinda nchi yetu, kulinda mali, na pale inapotokea fujo ambayo imezidi kiwango mpaka askari wanapigwa, wanajeruhiwa, lazima jeshi litatumia nguvu kubwa. Lakini bado tumepokea maoni tofauti na malalamiko ya wananchi kuhusiana na baadhi ya askari, na tuhakikishe kwamba tutachukua hatua. Kama kuna askari alihusika, tutachukua hatua, na kama kuna wananchi walihusika pia tutachukua hatua na tutasimamia haki.
Aidha, ametembelea familia iliyopotelewa na watoto wawili na kuzungumza na wakazi wa Lamadi. Hapa anaahidi vyombo vya dola kufanya uchunguzi wa kina, huku akilaani kitendo cha watu kujichukulia sheria mkononi.
Hata litokee jambo gumu kiasi gani, tukae chini tuzungumze. Tuweke utamaduni wa kuaminiana, kuheshimiana, kusaidiana na kuzungumza kwa lugha ya upole. Hatuwezi tukawa na shida. Lakini shida iliyopo nyingine ni kwamba hatutoi ushirikiano kwa vyombo vyetu vya usalama vinapotaka taarifa. Habari za uhalifu, wapo wahalifu tunawajua, kwa sababu kama mtoto ametoka sokoni amesindikizwa hadi hapo karibia na nyumbani, hajaingia ndani, maanake wahusika ni eneo hili hili, yaani mhalifu hajatoka nje ya wapi? Ya hapa.